Pigieni makofi dada yetu CCM oye!
Leo ni siku ya nne ya kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr.
Tunaomba
Samia Suluhu Hassan. Na leo tukiwa tuko katika mkoa wa Dodoma baada ya kutokea Dar es Salaam kuingia Morogoro, leo mkoa wa tatu ni Dodoma.
karibu.
Na hapa ahadi ambazo amezitoa ni ahadi saba ambazo amezitoa. Moja ni kumaliza kabisa tatizo la maji kutokana na mradi mkubwa utakaotoka Ziwa Victoria mpaka hapa katika mkoa wa Dodoma. Lakini pia amelijua tatizo la kukatika kwa umeme na umeme kuwa mdogo, ambapo ameahidi pia kulimaliza hilo kwa kutoa umeme kutokea Chalinze mpaka hapa.
Tunamshukuru mgombea wetu, tunaomba wimbo wa Diamond Platnumz wa kutoa mheshimiwa mgombea wetu.
Pia akagusia kuhusiana na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato, kasi ya upimaji wa ardhi, kukamilisha ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mpira na kuvutia uwekezaji.
DJ karibu. Wimbo wa Diamond Platnumz, mgombea aende. Namna twende.
Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kabisa shida ya maji kupitia mradi mkubwa utakaotoa maji Ziwa Victoria hadi hapa Dodoma. Lakini la pili, tunakwenda kumaliza ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litasaidia kuleta maji hapa Dodoma. Lakini jambo jingine, umeme. Umeme wakati mwingine mdogo, lakini pia unakatika. Tumejipanga kujenga njia ya kusafirishia umeme kutoka Chalinze hadi Dodoma ili tupate umeme mkubwa wa kilowati 400 na Dodoma iwe ya viwanda. Dodoma kazi zote zisisite kwa sababu ya umeme. Jengine kubwa ndani ya Dodoma, tunakwenda kumaliza uwanja wa kimataifa wa Msalato, na ni matumaini yetu ifikapo mwaka 2027 wale watakao kuja kufanya mazoezi ya AFCON hapa Dodoma watue Msalato, mambo yao yamalizie pale. Jengine kwa Dodoma, na vizuri hili nalolisema, waziri wa hili ametoka hapa Dodoma. Tunakwenda kuongeza kasi ya upimaji na usajili wa ardhi ili kumaliza migogoro, na Ndejembi ndiyo mwenye wadhifa huo. Sasa sijajua ataendelea nao au nitampanga kwengine, sijajua bado. Jambo jingine ni kukamilisha ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mpira wa miguu hapa Dodoma, ambapo mkandarasi tayari amepatikana. Tukimaliza pirika hizi, tumeshamkabidhi site, tukimaliza pirika hizi anakwenda kuanza kazi. Mbali na kile kiwanja ambacho Mavunde amekizungumza, kuna kiwanja chengine kikubwa. Jambo jingine ni kuvutia uwekezaji mkubwa hususan kwenye viwanda na uongezaji wa thamani. Juzi nilisema tunajipanga kuwa na kongani za viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayopatikana kila mkoa au kila wilaya. Kwa Dodoma hapa, kama mnavyojua, tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa cha ndugu zenu katika programu ya BBT, Jenga Kesho Iliyo Bora. Wamelima mazao tumeanza kuyaona. Kinachofuata ni kuwawekea viwanda waongeze thamani, kama ni alizeti waongeze kufanya mafuta kwa kiasi kikubwa, kama ni zabibu watengeneze mvinyo kwa kiasi kikubwa, kama wanalima chochote kile waongeze thamani waweze kuuza. Kwa hiyo kongani za viwanda zinakuja pia Dodoma. Wanavyuo mpo? Mkihitimu.